Mheshimiwa Kakunda, swali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu ya serikali ambayo yametolewa vizuri kwa ufasaha. Na niwe na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Spika, sina tatizo na risiti za MNRT Portal. Tatizo langu liko kwa nini mtozaji wa faini asipewe posi maalum ili atoe risiti halali badala zile za kuandika kwa mkono? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini serikali isitoe mwongozo kwa halmashauri na WMA zote ili fedha zilipwe kwenye control number maalum benki badala ya kubeba kwenye mabegi na kwenda kulipia polini? Asante sana.
No. Pesa zinabebwa kwenye sandarusi. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza ameongelea ni kwa nini tusitoe risiti za electronic badala ya kutoa risiti za mkono. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu kwenye jibu langu la msingi ni kwamba miongozo yote ya sasa tunayofanya ni kwamba serikali inapokea mapato ya aina yoyote ile kutumia risiti za EFD, na kwa upande wa maliasili na utalii tunatumia hiyo MNRT portal ambayo ndo tunayopokelea risiti kwa kutumia, tunayopokelea fedha kwa kutumia control number. Mheshimiwa Spika, swala analoliongelea Mheshimiwa mbunge ni kwenye hizi jumuiya za hifadhi ya wanyamapori ambazo zinasimamiwa na serikali za mitaa kupitia halmashauri, na tunazielekeza sasa halmashauri kwa kuwa fedha zake za jumuiya hizi zinakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, waangalie sasa utaratibu wa kuhakikisha kwamba malipo yote yanayotokana na fine yapitie kwenye utaratibu wa serikali, yaani EFD. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa mwongozo tulishatoa na utekelezaji wake unaendelea kufanyika, isipokuwa usimamizi tu kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge kwamba imeonekana kwamba kuna wananchi wanabeba fedha kwenye mifuko. Tunatoa maelekezo sasa kwa halmashauri ambazo zinasimamia hizi jumuiya kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha za serikali unapitia kwenye mifumo ya TEHAMA iliyoainishwa na serikali, ambayo kwa maliasili na utalii tunatumia MNRT portal ambayo inakusanya kwa kutoa control number, na kwa wale wanaotumia EFD basi halmashauri zisimamie swala hilo ili fedha hizi sasa ziweze kufika kwenye mifuko husika na ubadhirifu usiweze kujitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.